Habari za wakati huu mtazamaji wa Furaha TV, langu jina ni Tunu Idi Omari. Napenda sana kukukaribisha wewe mwanamichezo popote pale ulipo katika anga hili la kiburudani zaidi. Lakini siko peke yangu, niko naye George Magunga hapa ambao leo tunakuletea story mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika viunga tofauti tofauti za kimichezo. Hii ni Sports Dome, kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali ya kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa kuanza tu, Bwana George, Bwana Mzizima na jiji limezizima.
Yeah. Yeah, na nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na hasa kwa mashabiki wa mpira wa miguu, kwa sababu hizi ni timu kubwa na pindi hizi timu zinapokutana basi mara nyingi huwa wanatupa kitu bora zaidi.
Ni kweli kabisa. Nikwambie tu kwamba usishangae sana kitu gani ambacho tunakizungumzia. Wale ambao walikuwepo jana uwanjani pale Benjamin William Mkapa basi wanaelewa ni kitu gani ambacho tunakizungumzia. Kiufupi ni jana kulichezeka dabi ya Dar es Salaam ama unaweza kuita Mzizima dabi ambayo iliwakutanisha Wanajangwani Young Sports Club bila kusahau na wale watoto wa Lambalamba wana Azam, Azam Sports Club, watoto wa Chamanzi waliweza kukutana pale na nyasi zilichafuka kweli kweli.
Watoto wa Chamanzi.
Lakini mwisho wa siku maamuzi yakatoka 2-1, yani Azam aliondoka kidedea huku Yanga akilamba nyasi dhidi ya Azam. Tukianza tu kwa kutazama mchezo jana Yanga waliingia kwa pressure fulani. Tukiangalia Azam waliingia kwa kuheshimu, japokuwa nao pia walionyesha pressure fulani ya mchezo. Labda tuangalie mchezo wa kwa upande wako jana ulikuwa unaona uko vipi?
Yeah, of course mchezo ulikuwa mzuri tu kwa sababu hizi timu zote mbili ni moja zina wachezaji ambao wengi ni wachezaji nyota, kwa maana ni wachezaji wakubwa na wanajua kitu gani ambacho wanatakiwa kutoa katika timu zao. Lakini kitu cha pili ni uwepo wa uongozi imara katika timu zote mbili. Lakini vile vile kwa maana ya walimu, benchi la ufundi, kuna watu bora, watu ambao mtu kama Gamondi, lakini mtu kama Dabo yuko pale, na kuna watu wengi wako nyuma wanafanya kazi kubwa sana. Lakini mchezo niliona mgumu kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu nyingine ni approach za ambazo zilitumika katika mchezo wa jana.
Ndio.
Unaangalia Yanga dakika 30 za kwanza walikuwa bora na walikuwa wanaangalia namna gani ambao wanaweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo, licha ya kwamba of course Mzize jana hakuwa na game nzuri sana. Alitumia nafasi moja lakini alipata nafasi zaidi ya moja katika mchezo wa jana. Lakini baada ya hapo nafikiri Azam walikubali kuwa the second best team, kwa maana sisi tutawasubiri Yanga, tutawaacha na mpira muda mrefu, sisi tutaangalia namna gani ya kuwashambulia kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Lakini baada ya dakika 30 kupita, nafikiri Azam nanyo wakaichukua game, walicontrol mchezo na wakawa wanapoza mashambulizi ya Yanga, wakawa wanaangalia namna gani wanaweza wakaoutshine Yanga ndani ya uwanja, na walifanikiwa kwa sababu ndani ya dakika 10 Clement Mzize anafunga goli, goli safi, pass kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Lakini dakika takriban ya 18 ya mchezo nafikiri Gibril Sillah anaenda kupata goli la kusawazisha.
Anaenda kusuluhisha.
Yeah, of course ilikuwa ni counter attack ambapo Fei aliudrive ule mpira akapiga pass kwa kipa upande wa kushoto. Kipa tunamjua ni mzuri sana akiwa kwenye one on one, kwa maana alibaki na mlinzi mmoja, alijaribu kumlazimisha kuingia kwenye box na mlinzi alikuwa ni Kwasi Atola Kwasi yao yao, aliogopa kufanya mistake ndani ya penalty box na alipiga pasi ndani ambapo Gibril Sillah alikuja kusawazisha goli la kwanza.
Ndio. Sawa George, umemzungumzia kijana ambaye ametokea Young Sports Club kuingia pale Azam, tunamwongelea mwana Faisal mtoto wa Zanzibar, Zanzibar Finest.
Faisal. Yeah. Yeah, finest.
Yes, kwa jinsi ulivyomzungumzia, tukimwangalia Faisal kiwango ambacho mkionyesha jana katika dabi ile ya Mzizima, wengi wanasema ameonyesha ile dabi kwa kisasi ama ameonyesha ile dabi kwa changamoto ambazo walikuwa nazo kwamba yes, leo nakuja kuonyesha kwamba nimekuja kivingine zaidi.
Yeah.
Tumzungumzie Faisal Salum katika mchezo wa jana.
I respect him tu, na sio kwa mchezo wa jana tu. Unamwongelea huyu pia ni miongoni mwa wafungaji wawili bora ndani ya ligi yetu, na hachezi katika eneo la ushambuliaji ama mshambuliaji wa kati, ni kiungo mshambuliaji na amekuwa na performance bora msimu huu, takriban goli 13 na takriban assist 5 kwenye ndani ya msimu husika. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ndani ya Azam Sports Club, lakini kikubwa ambacho kilinivutia kwa Fei ni Fei ni miongoni mwa wachezaji ambao of course hata kama anacheza big game hawezi kubadilisha mchezo wake. Mara nyingi anacheza vile vile, yani ana aina game yake ambayo anaifanya kuwa rahisi zaidi. Anafanya vitu vionekane rahisi ndani ya uwanja. Sehemu ya kuachia mpira mmoja ataachia, sehemu ya kufanya movement atafanya movement, sehemu ya kushoot on goal atashoot on goal. Lakini Na sio binafsi, unaweza ukajua labda magoli anayofunga anaweza kama binafsi ndani ya uwanja, ni mtu ambaye anafikiria kwanza ile front three, kwa maana washambuliaji watatu, namna gani wananufaika, lakini kama wanashindwa kunufaika, namna gani yeye anaweza akawasaidia kunufaika zaidi, namna gani anaweza akainufaisha timu. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana Fei of course alifanya kitu kikubwa, na sio mchezo wa jana, nakumbuka hata mchezo uliopita ambapo Yanga alipata magoli matatu ambayo yote alifungwa na Stefan. Fei alikuwa na game bora sana, lakini tulishindwa kumuongelea Fei kwa ukubwa katika mchezo ule kwa sababu ya matokeo ambayo Azam aliyapata, lakini performance ya mchezaji binafsi kwangu mimi so far ilikuwa nzuri sana.
Sawa, wazee wa 5G kama tulivyozoea Young Sports Club, wazee wa 5G.
Yeah.
Jana waliondoka mikono nyuma. Ukimwangalia Aziz Ki hakufurahishwa sana na matokeo ambayo wameweza kuyapata. Ukiangalia kina Kwasi yao, ukiangalia kina Pacome ambao wametoka kutokana na majeraha.
Yeah.
Hawajaridhishwa na mfumo au hawajaridhishwa na mchezo wa jana. Labda kosa ama changamoto lilikuwa wapi? Ni kwa benchi la ufundi, the way ambapo waliwapanga waweze kuanza vile, au kipindi cha pili mabadiliko yalivyotokea ndo chanzo cha kufanya mpaka wakapoteza, au ni wao wenyewe tu kukosa zile interaction kama wachezaji uwanjani?
Nafikiri kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanashindwa kukifanyia kazi kwa usahihi, hasa pindi wanapokutana na Young Africans. Yanga ni timu ambayo of course wanaenjoy zaidi wakiwa na mpira kwenye eneo lao, kwa maana wao wakiwa na umiliki wa ule mchezo, wao wakiwa na control ile game.
Ndio. Yes.
Lakini mara nyingi na timu nyingi sana zinawachiaga muda mwingi na nafasi kubwa sana Yanga kufanya hivyo vitu, sio kwa sababu labda wanapenda, ni kwa sababu ya wachezaji bora waliokuwa nao. Lakini kwenye mchezo wa jana nafikiri kuna wakati sasa Azam walitengeneza muundo mzuri sana wa uzuiaji, kwa namna kwamba walikuwa wanajua ubora wa Yanga upo kwenye eneo la kiungo, pembeni kutakuwa kuna Kibabage, pembeni kutakuwa kuna yao yao. Kwa hiyo hawa ni watu tu wataongeza idadi, watapiga cross, watatengeneza chance, lakini watu hatari zaidi ni watu ambao wapo kwenye eneo la midfield. Na tunasema sehemu hatari zaidi timu inapokuwa na mpira ni eneo la katikati, kwa sababu hapa ndipo ambapo mnaweza mka control tempo ya game, mkaamua hii ndio sehemu ambayo inaamua flow ya mchezo. Hii ndio sehemu ambayo Yanga ina watu watatu, kwa maana Pacome, Max pamoja na Stefan. Hao wote ni viungo washambuliaji, wana uwezo wa kutengeneza nafasi na wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo uwepo wa Godfrey Freeman, uwepo wa Samuel Yaya Zaid, lakini na Faisal Salum Mtoto, nafikiri kuna kitu cha ziada ambacho walikuwa wanakifanya. Walikuwa wanazuia vizuri mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa tatu, walikuwa very compact. Angalia mawinga wa Azam kwa maana ya Sopa, maana GBC, muda mwingi walikuwa wanakuja ndani zaidi, kwa maana kui overload au kui outnumber idadi ya wachezaji wa Young Africans, kwamba kama mna wachezaji watatu basi tutakuwa na wachezaji wanne mpaka watano. Kwa hiyo ikawa inamfanya mpaka Stefan Maxi kwanza ku attempt nje zaidi mita 20, 23 mpaka 24 umbali, I mean mbali kutoka golini. Kwa hiyo nafikiri ugumu kwa maana safu Azam walikuwa na safu bora sana ya ulinzi. Na sana nasema safu ya ulinzi si tu kwamba mabeki, ni timu nzima kiujumla walivyokuwa wanazuia, discipline ya hali ya juu. Na kilichokuwa kinawatesa Yanga ni kwamba Azam walikuwa wakizuia tayari moja kwa moja, walikuwa hawabutui au kupiga ule mpira mbele, walikuwa wanaondoka wachezaji watatu mpaka wanne kwenda kufanya counter attack, kwa maana mashambulizi ya kushtukiza. Yaya Zaidi atafanya interception, Fei atapokea pass kutoka kwa Zaidi. Fei ni mbunifu, ni mzuri ku drive mpira kwenda mbele. Angalia mikimbio ya Gibril Sillah, mikimbio ya Sob, mikimbio ya Kipe. Kipe jana tunajua amecheza ni wakati, lakini sio mshambuliaji. Kwa hiyo naye alikuwa anaongezeka kwenye midfield, tayari anakuwa na watu wanne dhidi ya watu watatu wa Young Africans. Na ukiangalia kwenye safu ya kiungo ya Yanga jana tulikuwa tuna Mudathiri pamoja na Sure Boy. Na kiasilia hapa hakuna namba 6 asilia kiungo mkabaji. Wengi tunajua kabisa Mudathiri ni mzuri kucheza box to box, umpe uhuru wa kuzunguka uwanja mzima, kuongeza idadi ya watu mbele, lakini Shua ni mzuri umpe uhuru wa kuifanya timu icheze. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa, Yanga alikuwa anakosa yule kiungo ambaye sasa anakuwa makini zaidi timu inapokuwa ina mpira. Na Fei nafikiri alikuwa ananufaika sana na hilo swala na ikapelekea hivi, na game imeisha 2-1, lakini kuna matukio mengi yalikuwa yanatendeka uwanjani au yalikuwa yanafanyika, maybe kama wachezaji wangekuwa wafanisi ingekuwa zaidi.
Sawa, nikurudie wewe mtazamaji wa Furaha TV. Hapa tuko ndani ya Sports Dome ambapo unapata kufahamu masuala mbalimbali ya kimichezo. George Magunga tayari tuko mule mule kwenye Mzizima Dabi ambapo kuna mambo mengi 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 sana ambayo tunakuja kuwasilisha wewe. Hii ni Furaha TV kutokea hapa Mikocheni, Dar es Salaam.
Kama ndio kwanza unafungulia TV yako sasa hivi, kipindi hewani ni Sports Dome. Langu jina ni Domari, na kwa kuanza tu tumeanza kuchanganua vizuri sana Mzizima Dabi, bila kusahau pembeni yangu niko naye George Magunga ambaye naye pia ameweza kukugia uchambuzi mahiri kabisa kuhusiana na mchezo wa Yanga pamoja na Azam ambao ulichezeka pale Benjamin William Mkapa usiku wa jana. Bwana, sasa watu wanasema sijui Yanga walishiba sana futari kiasi kwamba walikuweza kukubali kile kichapo
Jana hiyo.
jana hiyo, lakini hayo ni baadhi ya masihara tu ama utani ambao upo kati yao. Nataka tuwapitie vizuri hawa top scorers, yes, katika ligi hii ya NBC. Tukianza na Ki Aziz ambaye yeye yuko na magoli 13.
Yeah, nafikiri tangu Gamondi alipofika ndani ya klabu ya Yanga ndio tuna kama kumbukumbu ziko sawa, nafikiri I mean Fiston Mayele ndo alikuwa anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo aliwasili Pacome wakati ule, na mshambuliaji wa kutegemea zaidi alikuwa ni Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Kwa hiyo alikuwa anaangalia namna gani sasa anaweza kutawanya magoli katika timu nzima. Viungo wao washambuliaji wote wana uwezo wa kufunga, na kwa bahati nzuri walikuwa wanaweza kufanya kazi hiyo. Mpaka sasa hivi Amini Aziz Ki ana goli 13, sisi tu imetokea kwa bahati mbaya. Moja kinachomnufaisha zaidi ni kwamba ni mzuri katika kutumia mipira iliyokufa.
Ngoja kwanza, unasema Ki Aziz bahati mbaya magoli 13, sio?
Si kwa bahati mbaya, yeah, si kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya. Okay, maana nilingekuja swali kwa nini kwa bahati mbaya?
Yeah, si kwa bahati mbaya.
Yeah.
Moja ni kutokana na position yake uwanjani. Huwa anaheshimu sana wale watu ambao wanafunga hayo magoli, na hata pia mtu ambaye hana wastani wa kufunga lakini ana wastani mzuri wa kuattempt golini mara nyingi zaidi, huwa anaheshimu sana kwa sababu naamini ni mtu sahihi, anajua wapi akae timu ikiwa na mpira na anajua ni mikimbio gani afanye wachezaji wenzie akiwa na mpira. Na Aziz Ki ana act sometimes kama playmaker kuwanufaisha wenzie kwa maana kuichezesha timu, lakini ana uwezo pia ana uwezo mzuri sana wa kupiga mashuti ya mbali, kwa maana anaweza na accuracy yake iko vizuri zaidi, kwa maana kwamba anaweza kushoot sana on goal, kushoot on target. Na msimu huu nafikiri wamemkabidhi jukumu la kupiga ile mipira iliyokufa, kwa maana ya penalty, set pieces zote yeye ndo anahusika. Kwa hiyo pia system ya timu inavyocheza inamnufaisha zaidi Stephane Aziz Ki, kwa maana yuko mobile, yuko free, kama kocha amempa free role, cheza ambavyo wewe unahitaji, lakini unipe kile ambacho mimi pia nahitaji. Ana uhuru mwingi sana na Yanga wanatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Kwa ndio maana unakuta hapo Stefan ana goli 13, utamkuta Max, utamkuta Mudathir Yahya, Basi. Yes, na wengi wanatoka kwenye eneo la viungo, lakini utamkuta pia Clement Mzize ana uwezo wa kufunga japokuwa sio consistently, lakini bado ana uwezo kukupa kitu bora zaidi. Ni kwa sababu timu inatengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga.
Sawa, nikikutajia tu ile orodha ya wale matop score, nikianza naye Ki Aziz akiwa na magoli 13, lakini pia Faisal Salum ile goli lake la jana bwana limeweza pia kuingia katika draw ya kufanya magoli ya 13 akimalizana na Ki Aziz, lakini akifuatiwa na Wazir Junior akiwa na magoli 11, huku Max Nzengeli akiwa KMC, huku Max Nzengeli kutokea Yanga akiwa na mabao 9, Jean Baleke akiwa na mabao 8, amewekwa kwenye listi hata kama akiwa hayupo.
Yeah. Waziri Junior kutoka KMC. Yeah. Yeah. Na bado watu hawajafikia hapo.
Yes, Mudathir Yahya bado hajafikia. Mudathir Yahya naye pia akiwa na mabao 8, lakini pia Marouf Tchakei akiwa na mabao 8, bila kusahau Samson Mbangula wa Polisi naye pia na magoli mangapi? 8.
Oh, Tanzania Prison.
Rais wa Tanzania Prison.
Yeah, na kuna wakati alifunga mfululizo zaidi. Mara mwisho nakumbuka aliwafunga Simba Sports Club goli 2 pale uwanja wa Sokoine Mbeya, na ni baada ya kuwa na kupata mwalimu mpya Tanzania Prison walibadilika sana. Nafikiri misimu miwili mitatu iliyopita tulikuwa tunamwongelea mtu kama Mgunda, tulikuwa tunamwongelea mtu kama Jeremia Juma, au ndio walikuwa wafungaji ambao wanajitahidi kuchangia magoli ndani ya kikosi cha Tanzania Prison. Lakini baada ya uwepo wa mwalimu mpya, nafikiri Mbangula, angalia jinsi ambavyo amebadilika, timu inacheza, unaangalia kina Lambert Sabianka, licha kwamba kina Mwashilindi walitoka pale muda mrefu, lakini bado wana Kimenya, wana kina Zabona, au wote wana uwezo wa create chances, timu inacheza vizuri, wanacheza kwa intensity kubwa. Na ukiangalia magoli ambayo anafunga Mbangula kutokana na kimo chake, unaweza kujua magoli yote anafunga kwenye mipira ya kona ama mipira ya iliyokufa kwa maana ya fouls, lakini ana uwezo kufunga kwenye open play. Kwa hiyo so far ni mchezaji mzuri.
Haya, sawa. Mimi naomba nitembee na tetesi, naondoka nazo hizi tetesi, natembea nazo. Bwana, kuna tetesi ambazo zinatembea tembea sana.
Tetesi gani tena jamani?
Wanakwambia inawezekana kuna vitu vinatumika pale Yanga kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu wakiangalia the way ambavyo huyo mechi jana ilikuwa, mgusano kidogo mtu chali, mgusano kidogo mtu chali, yani wanakwambia kama vile kuna
Kwamba hivyo vitu wanavyotumia vinalegeza nguvu au
vya kutitimua hivi. Hizo ni tetesi. Vinafanya misuli na inakakoo zile zikiisha misuli kama ina nani fulani.
Inalegeza.
Hizo ni tetesi za kutoka kwa baadhi ya sehemu, ila bado tujasema kama kuna ukweli wowote. Lakini tukitaka tu tukiendelea na kitu ambacho coach wa Yanga amekiongea kuhusiana na mechi ya jana, ameongea mengi sana.
Yeah. Yeah.
Yes, ameongea mengi sana Michael Gamondi akaambia kwamba kwa upande wake yeye mechi ya jana, lile goli ambalo limeweza kufungwa na Faisal Salum, naona kama kuna hitilafu fulani ambazo ziliweza kutokea pale mpaka kusababisha goli lile kuingia.
Yeah.
Kwa hiyo kwake yeye anaona kama vile sintofahamu, yani ghafla tu tayari hakufurahishwa na matokeo, hakufurahishwa na ushindi.
Yeah.
Turudi kwako George, tunataka tumuongelee kidogo Michael Gamondi. Ile goli kwa upande wake anasema ni kama vile offside.
Yeah. Sio ni kama vile, yeah, ilikuwa ni clear offside.
Ni offside. Okay, sawa, tuizungumzie hiyo clear offside. Kosa la refa, kosa linatokea wapi katika hiyo clear?
Yeah, haya ni makosa ya kiuamuzi na kwa bahati mbaya sana uwaga yakishafanyika yamefanyika, hakuna namna ambavyo yanaweza kaathiri mchezo baada ya mchezo kutamatika, na wanakuwa naathirika ni zile timu ambazo labda zimeathirika zaidi na hayo maamuzi moja kwa moja.
Ndio.
Lakini jana kati ile goli linafungwa, ile pasi wakati inapigwa kwa Gibril Sillah, pasi inapopigwa, kabla pasi ya kupigwa kutoka pini kwa Lusajo Mwaikenda kuelekea kwa Gibril Sillah, tayari alikuwa katika eneo la kuotea, na line nafikiri halikuwa pia hayupo katika eneo sahihi. Kwa hiyo ndio maana alishindwa kutafsiri ile sheria ya 11 ya mchezo kwamba Gibril Sillah alikuwa katika line moja na wenzie ama alikuwa ameshaotea. Kwa hiyo ni pasi ilifika kwa Gibril Sillah, na bado pia Kibabage alikuwa anaamini ule mpira umetoka kwenye ile touchline. Kwa hiyo akaacha kuzuia, akanyosha mkono juu kwa kutoa ishara kwa mwamuzi kwamba tayari mpira uko nje ya chaki.
Na hapo hapo kwa Kibabage, kabla hujaendelea, Kibabage jana watu wengi sana wanalalamika ni kama vile ndo amewachomesha hivi Yanga.
Lakini unaweza ukawa
Katika magoli yote mawili wanakuambia Kibabage jana akatuchomesha magoli yote mawili ambayo.
unajua ni rahisi sana kukumbuka kuangalia madhaifu kuliko ubora wa kitu husika au wa mtu husika. Yes, Kibabage hakuwa na game nzuri, hata mimi hilo silikatai, lakini ni huyo Kibabage ambaye amechangia kwa ubora mkubwa sana.
Ndio.
Performance yake imehusika moja kwa moja kuipatia matokeo Yanga katika michezo kadha kadha iliyopita. Inaweza sio kwa kufunga wala kuasisti, lakini tu uwepo wake uwanjani, energy anayoitumia kwa maana nishati, mchango wake, ushirikiano unaweza kusababisha Yanga kupata matokeo chanya.
Ndio.
Kwa hiyo jana kutokuwa vizuri, nafikiri timu inapopoteza tuache zile sasa kwamba maybe hatukuwa na wachezaji fulani.
Propaganda.
Yeah, hatukuwa na mchezaji fulani hakuwepo ndio maana tumefungwa, au mchezaji fulani alikuwa hayuko vizuri ndio maana tumefungwa. Yes, hao wanaokuwepo, je, hao wanaokuwepo kitu gani wanakichangia? Kwa sababu wote ni kundi la wachezaji ambao wanakuwepo kwenye uwanja wa mazoezi. Wote wanasimamiwa na mwalimu mmoja. Kwa nafikiri mwalimu bora ni yule ambaye anatumia rasilimali watu waliopo kwa usahihi na kupata matokeo chanya zaidi. Kwa hiyo kama washabiki wanalalamika kwenye swala la Kibabage, nafikiri tu ni siku mbaya kama inavyokuwa kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo isiwe kama ni sababu ya kwamba okay, Kibabage leo katuangusha. Je, vipi Yanga itengeneza nafasi ngapi na alifunga nafasi ngapi?
Sawa, naomba tu nikusomea ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Young Sports Club akiwa yuko juu kabisa. Yaani yeye japokuwa jana amevutana vutana na kupoteza zile alama, lakini bado yuko juu kabisa.
Licha ya kufungwa lakini yeye bado yupo kwenye nafasi ya kwanza.
Na nafasi ya kwanza akiwa na alama 52, huku Azam Sports Club wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 47. Simba ni mvutane mvutane, yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 45, huku Coastal Union nafasi ya nne akiwa na alama 30. Nimezitaja
Coast nafasi ya 4 na KMC
yes, nafasi ya nne. Huku KMC wao ikiwa nafasi ya sita.
okay, nafasi ya 5
Okay, nafasi ya tano akiwa anaichukua Tanzania Prison. Sawa, nikukatishe tu hapo tukiangalia zile jumbe ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kwa upande wetu sisi hapa.
Prison tia moja kwa moja.
Anakwambia anaitwa Amina kutoka kule Mbagala, anakwambia kwa upande wake jana alifurahi sana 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 Baada ya wale 5G kudondoka.
Huyo mnyama.
Huyu mnyama nakwambia jana bwana tulifurahi sana watani wetu baada ya kudondoka.
Huyo mnyama.
Lakini pia Abdul kutokea pande za kule Kijitonyama, yeye anakuambia kiukweli hakuna kilichoniuma kama lile goli la Faisal Salum. Kwa upande wake.
Yaani ushindi wa Azam, lakini goli la ushindi amefunga Faisal Salum mtoto na aliomba radhi.
Goli la Fei ndio lililomuuma. Naam. Aliomba radhi katika upande wa ushangiliaji.
Aliomba uwanja mzima pamoja na taifa kiujumla.
Naam, lakini tunaye pia hapa Christopher Mangungo, yeye anakuambia kwamba kwa upande wake yeye anakuambia anasubiri klabu bingwa.
Huko washamaliza.
Huko ashamaliza, yeye anasubiri klabu bingwa.
Ndio kitu cha muhimu.
Ndio alichokisema tu, anasubiri klabu bingwa.
Ni kitu cha muhimu pia.
Naam, lakini pia kwa kumalizia hapa message nyingine anakwambia yeye anatokea pande za kule Mabwepande, jina lake anaitwa Asia. Yeye anakwambia kiukweli tuna jana na Azam tumelamba nyasi. Je, tukienda kukutana nao wale Mamelodi tutaondoka na ngapi?
Inaonekana wadada na mahaba sana na Yanga.
Haya bwana. Kwa upande huu anakuambia jana wamelamba nyasi, kukutana na Mamelodi watakula ngapi? Asia wewe.
Mamelodi hao na wajua mimi au kuna wengine ambao wanawaongelea?
Hao hao upande wa Yanga.
Na wewe ni miongoni mwa watu naoamini Yanga atakutana na mafuriko.
Jamani. Sasa ameanza. Tumemaliza na ujumbe wake Asia akikwambia kwamba yeye jana kwa upande wa Azam wamelamba nyasi. Je, wakikutana na Mamelodi watafunga ngapi? Langu jina ni Tunu Idi Omari nikiwa katika kipindi hiki cha Sports Storm kutokea hapa Furaha Digital ambayo inapatikana Mikocheni. Nilikuwa naye George Magunga hapa tukiwa tunakupitisha 1 and 2 katika habari zote za kitaifa pamoja na kimataifa katika uwanda mzima wa kimichezo kutoka katika madimba tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe na kushare comment yako nasi kwa wingi kweli kweli, kwa sababu tunajali sana maoni yako. Chao.